Kwamba kwa nini tunasema tumchague Dr. Samizi. Nina mambo kadhaa. La kwanza, tumefanya katika michakato yetu karibia nchi nzima kutengeneza vituo vya afya. Tuna kituo cha afya katika kata yetu ya NYARUYOBA, lakini kituo cha afya hakijakamilika. Tunahitaji kituo hicho cha afya kukamilika, na tumeshaiagiza serikali kuhakikisha kituo cha afya kinakamilika ili afya za watu wetu ziendelee kuimarika, na wakiwa na nguvu ndio watafanya kazi za uzalishaji mali na nchi itakuwa kiuchumi. Kwa hiyo katika kituo chetu cha afya kinaenda kufanyiwa kazi. La pili, hapa tuko mpakani, tunapakana zaidi ya nchi nne, watu tunaungana nao. Lazima tuonyeshe nani ni Mtanzania na nani sio Mtanzania. Tuna vitambulisho vya NIDA ambavyo havijakamilika, watu hawajakamilishwa kupatiwa. Hapa wote mmepata vitambulisho vya NIDA? Hapa wote mmepata vitambulisho vya NIDA? Hapana. Tumesema vitambulisho vya NIDA vikamilishwe kuletwa katika eneo hili. Nimewabana jana, waniambie ni vingapi? Waniambia watu wanaopaswa kupata vitambulisho hapa ni watu 10,000 vilivyokuwa vimepungua. Vitambulisho ambavyo vimetolewa ni 5,600. Vimebakia vitambulisho 4,400. Tumewaagiza vitambulisho vikamilike, otherwise wakituzingua na sisi tutawazingua wao, kwa sababu tumewapa hiyo kazi ili muwe na uhuru, kwa sababu vile vitambulisho vinakusaidia kwenye mambo mengi. Sisi ukitaka kitu chochote, unataka utoe photocopy, wanakuambia toa kitambulisho cha taifa, unawapa, unatoa kopi, unaendelea na kitu kingine. Toa kitambulisho, unafanya hiki, unakwenda nacho. Na ninyi hapa, ili kutofautisha nani ni nani, kitambulisho kile ni muhimu. Tumeagiza na vitakwenda kufanyiwa kazi.